Jambo mpenzi mtazamaji wa AKAPDEFI TV unayokwenda kutufata katika muda na majira kama na haya. Kumbuka ya kuwa mbele ya kamera uko nami Maela Ekiochi Given na nyuma ya kamera uko naye Wilson. Karibu kunako kipindi chetu cha siku ya leo ambacho tutachokwenda kuzungumza nawe kulingana na kazi ambayo inayokwenda kufanyika katika siku ya leo kunako shirika la Emo Baraka.
Jambo mama.
Jambo.
Kwa jina maarufu ni nani?
Kwa jina naitwa 24 Nzeba Kashindi.
Kwa leo nakuona hapa mamangu, tatizo ni nini? Unafuata nini hapa?
Sisi tunakuja kusaidia kwenye kazi hii ya kusaidia barabara yetu hapa Msantre.
Bon, bana wasapoti na wakina nani mama?
Sisi tunasaidiwa na Kanu mtoka mbali.
Kamu mtoka mbali.
Ndiyo.
Kanisa gani ambayo inashirikiana na Kamu mtoka mbali?
Ni kanisa la 3e Eglise Malkia Ubembe.
Je, mama, unalipwa baada ya kutumika hii kazi?
Hapana, tulipwi, tunafanya ni msaada tu wa kuona watu wanahangaika, barabara imeharibika, ndo tunajitolea tu.
Mama, unaweza kuambia wandugu, majirani, marafiki ama wakongomani kitu gani kwa ajili ya msaada ambao unafanya hapa?
Taweza kuomba kwa wandugu, majirani, wakongomani watusaidie, watusapoti kwa kazi ambayo tunafanya, sababu hivi tunajitolea, tunatoka manyumbani depo asubuhi, tunaacha jamaa, lakini kwa kurudi tunarudia mikono wazi. Kumbe watusaidie, wakuna tusaidia kidogo kidogo ili tuendeleze kazi hii.
Nashukuru mamangu.
Asante.
Jambo kaka.
Jambo jambo.
Kwa jina maarufu unaitwa nani?
Jina maarufu naitwa Sungura.
Na kwa sasa mwana kuona hapa kakangu. Nini zaidi hapa?
Hapa nimefuata kazi tu.
Kazi gani?
Kazi ya ushirika ambayo tunaalikwa kwa siku ya leo tuje tukatumike hapa.
Tunasikia kama wanawasapoti na mtu ambaye ana association yake inaitwa Kamu Mtoka Mbali. Je, hiyo ni kweli ama sio kweli?
Ndiyo, ni kweli kwa sababu ndio inatufanya tuwe hapa.
Je, unalipwa?
Sisi?
Ndiyo.
Hapana, tulipo.
Na sababu gani ya yeye Kamu Mtoka Mbali inaitwa ni association Kamu Mtoka Mbali? Je, kwa jua nini iliamua kukuja kujiunga nanyi kanisa la tatu la Malkia la Ubembe? Tatizo ni nini?
Mbo tatizo imeona bora kitu kishaitwa shirika bora iwe ni kitu cha maendeleo. Kifupi ni kitu kinachotafuta tu ni maendeleo.
Kanisa la tatu ni association ama ni nini?
Kanisa, hii kanisa yetu sio association.
Bana waandika Emo Baraka.
Ya emo ya maana yake wanataka kumaanisha ni kitu tu cha umoja tu.
Je, unapokezwa hapa?
Hapa hapana, tupokezwi kabisa. Tunafanya tu ni kwa ushirika tu.
Kwa ajili ya kusupport nyumbani.
Ndio.
Asante kakangu.
Ndio.
Talo mwana. Talo mwana.
Chupa moya moya, chupa moya moya.
Moya moya.
Chupa moya moya. Mabenyi iko hapa na mikati iko pale. Na energy iko pale.
Mwataiba mkate mbili, mwataiba.
Wa mikate abebe mbili mbili. Benye mbili mbili.
Mikate mbili benye mbili, usibebe tatu. Mikate bele na benye chibele na nywaji emo. Benye mbili, mikate mbili na nywaji emo.
Mikate mbili benye mbili, chupa ya mai, chupa ya soda.
Bope moya tu.
Chupa ya mai, chupa ya soda.
Ukibeba mkate ni mkate tu mbili. Benye na chupa ya mai.
Chupa ya mai. Siweza kunywa.
Kila mtu benye mbili mbili au mikate mbili mbili. Chupa moja ya maji, chupa moja ya soda. Mwenye analogota anaenda pembeni ili tuyue kama vinabakia tena tutakula. Bakugari nabo bangali abayakuya.
Kumbe nao kugari we.
Bakugari nabo bangali tutabaachia.
Bakuga. Baenda na kile kimotere kule.
Yeah.
Ubache nani tu pale. Batakia twala vingali tu mingi.
Benye.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa AKAPDEFI TV unaizidi kuungana nasi katika muda na wakati kama na huu. Tunakushukuru kwa kuweza kutupatia muda wote ule kwa kuweza kufata mambo na taarifa ambazo tunazozidi kukupatia. Hivyo basi hatuna budi ya kusema mengi. Kumbuka ya kuwa mbele ya kamera ulikuwa nami Maela Ikioti Given na nyuma ya kamera ulikuwa na Wilson. Tukikutakia karibu tena kunako siku nyingine na siku njema. Bye.